Wewe ni mjamzito na unajiuliza maswali, utajijuaje kama una ugonjwa wa sukari katika kipindi cha ujauzito au kisukari cha ujauzito katika kipindi chako cha ujauzito? Hamna swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja ya mfuatiliaji wangu anaitwa Glory Richard aliniuliza swali kwamba dokta, kuna kisukari cha mimba na dalili zake ni zipi? Ni kweli kwamba kuna kisukari cha mimba ambacho kitaalamu huwa tunaita gestational diabetes. Kisukari hichi mara nyingi huwa kinatokea kwa mama mjamzito, ukitofautisha na magonjwa mengine ya kisukari ambayo tunajua kwamba kuna aina ya kisukari cha kwanza ambayo tunaita diabetes type 1, lakini vile vile kuna aina ya kisukari cha pili ambacho kinatokea mara nyingi kwa wazee kulingana na mtindo wa maisha, haswa kwa wale ambao wanakuwa na uzito mkubwa, wanakuwa wanene sana, ambacho tunaita diabetes type 2. Sasa basi kuna kisukari ambacho kinatokea kwa mama mjamzito ambacho kinaitwa gestation diabetes kama nilivyosema mara kwanza, na mara nyingi huwa kinagundulika mimba ikifikisha miezi 5 kwenda juu au ikiwa na wiki 20 kwenda juu. Mara nyingi tunasema kwamba mama mjamzito anakuwa kwenye hatari ya kuweza kupata kisukari kutokana na vihatarishi mbalimbali nitaenda kuvizungumzia hapo mbele. Kisukari cha ujauzito huwa kinawakumba akina mama 5 hadi akina mama 9 kati ya akina mama 100 ambao ni wajawazito. Na kisukari cha ujauzito huwa kinaweza kutokea kutokana na vihatarishi mbalimbali ambavyo nitavizungumzia hapo mbele. Mama mjamzito anaweza kupata kisukari cha ujauzito au tunaita gestation diabetes ambacho kinaweza kutokea mimba ikiwa na miezi 3 ya katikati, haswa ikifikisha miezi 5 kwenda juu, endapo kunakuwa na mabadiliko ya homoni. Sababu zilizo nyingi hazijulikani, lakini moja ya sababu ambayo inaelezea ni kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa ya homoni. Ongezeko la homoni ya estrogen, progesterone, lakini vile vile na homoni nyingine kwa mfano kama human placenta lactogen, lakini vile vile na homoni kama placenta growth hormone. Homoni hizi huwa zinapelekea ufanyaji kazi wa insulin ambayo huwa inachakata ile sukari au glucose kwenye mwili wa mwanadamu, inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo insulin inapokuwa haifanyi kazi vizuri au zile seli ambazo zinatengeneza ile insulin zinakuwa hazifanyi kazi vizuri kwa mama mjamzito, ndizo ambazo zinapelekea wakati mwingine katokea itilafu na mama kaishia kuweza kupata kisukari cha ujauzito. Na tunajua kwamba huwa kinawakumba akina mama 5 mpaka 9 kati ya kina mama wajawazito ambao ni 100. Tunajua kwamba kisukari cha ujauzito huwa kinakuwa hakina dalili na ni ngumu sana kuweza kujigundua. Tunajua kwamba mama anaweza kuwa ana dalili mbalimbali ambazo tutazizungumzia hapo mbele. Ni vyema kuweza kujua vihatarishi ambavyo vinapelekea mama mjamzito kuweza kuwa na kisukari katika kipindi cha ujauzito. Kisukari katika kipindi cha ujauzito huwa kinagundulika zaidi mimba ikiwa na miezi 3 ya katikati na miezi 3 ya mwishoni, ukilinganisha na miezi 3 ya mwanzoni ambayo si rahisi sana kuwa na kisukari cha ujauzito. Sasa basi, moja ya vihatarishi ambavyo vinapelekea mama mjamzito kuweza kuishia kuwa na kisukari cha ujauzito au gestation diabetes, kihatarishi cha kwanza kabisa ni mama mwenye uzito mkubwa. Unapokuwa na uzito mkubwa kupindukia au una kiriba tumbo au tunasema una obese, inaweza kuhatarisha wewe kuweza kuishia kuwa na kisukari cha ujauzito katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile kuna akina mama ambao wamekuwa na historia ya kujifungua watoto wakubwa zaidi ya kilo 4 kwenye mimba zilizopita, wana hatari kubwa sana ya kuweza kuwa na kisukari katika kipindi cha ujauzito. Lakini vile vile kama una historia labda ya ndugu zako kuwa na kisukari labda cha aina ya kwanza, kisukari cha aina ya pili, inaweza ikachangia wewe kuweza kuwa na kisukari katika kipindi chako cha ujauzito. Yako mambo mengine, kwa mfano akina mama ambao hawafanyi mazoezi, muda mwingi unatumia kuweza kukaa tu, haufanyi mazoezi yote na una uzito mkubwa sana, inaweza kukuhatarisha wewe kuweza kuwa na kisukari katika kipindi chako cha ujauzito. Mama ambaye alikuwa na ugonjwa ambao tunaita polycystic ovarian syndrome, ambayo inaweza ikaleteleza shida ya kwamba baadhi ya kina mama wakawa wanapata changamoto ya uzazi au hawapati watoto kwa wakati. Hiyo pia inaweza kuhatarisha mama kuweza kuwa na kisukari katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile kina mama ambao wanabeba mimba wakiwa na umri mkubwa zaidi ya miaka 35 kwenda juu, inaweza kuhatarisha wewe mama kuweza kuwa na mimba ambayo wakati mwingine ukapata kisukari cha ujauzito katika kipindi chako cha mimba au kipindi cha ujauzito. Yako mambo mengine inawezekana sijayazungumza hapa, lakini yanachangia wewe kuweza kuwa na kisukari katika kipindi chako cha ujauzito na ukawa na kisukari cha ujauzito. Na vile vile kuna dalili mbalimbali ambazo mama anaweza kupata. Japokuwa tunajua kwamba mama ambaye ana kisukari cha ujauzito ni ngumu sana kuweza kuonyesha dalili. Baadhi ya kina mama wanaweza kuwa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, dalili ya kula sana bila uzito kuweza kuongezeka, lakini vile vile mama unakuta anakunywa sana maji, anakunywa lita 5, lita 6 kila siku, lakini vile vile mama anakojoa sana, na dalili nyingine nyingine, kwa mfano kupata maambukizi ya fungus ukeni mara kwa mara, UTI isiyoisha, unapata UTI ya mara kwa mara. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba wewe inawezekana una kisukari katika kipindi Cha ujauzito. Lakini vile vile kuna mambo mengine, kwa mfano yanayohusiana na ujauzito. Mama unaweza kuwa na tumbo kubwa kwa sababu maji mengi yamemzunguka mtoto tumboni. Kisukari kina mtindo wa kupelekea mama ukawa na maji mengi tumboni katika kipindi chako cha ujauzito ambayo yanamzunguka mtoto, ambayo kitaalamu tunaita hydromia au tunaita polyhydramnios. Lakini vile vile baadhi ya kina mama wanaweza kawa na mtoto mkubwa tumboni ambaye anakuwa ni mkubwa kuliko umri wa mimba. Unakuta mimba yako labda uzito wake itakuwa ziwe gramu fulani katika umri wa mimba labda ya wiki 30, unakuta zimeonyesha gramu nyingi zaidi, kwa maana kwamba labda za mimba ya wiki 34 au wiki 36. Hiyo inaweza kaashiria kwamba wewe una kisukari katika kipindi chako cha ujauzito. Dalili nyingine, kwa mfano akina mama baadhi huwa wanaweza kaonyesha dalili ya kuvimba miguu, na wengine wanaweza kaanza kupata presha ya ujauzito, na wengine wakaishia kuwa na kifafa cha mimba katika kipindi chao cha ujauzito au wakati wa kujifungua. Lakini vile vile wengine wanaweza kuwa na dalili zile za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba ambayo kitaalamu tunaita preeclampsia, na dalili nyingine nyingi sana ambazo zinaweza kaonyesha. Japokuwa tunajua kwamba kama nilivyosema mara kwanza, mama anaweza kuwa na kisukari cha ujauzito bila kuonyesha dalili yoyote, na hizi dalili ambazo zimeweza kuzitaja hapa anaweza sionyesha hata moja, na ni vyema kuhakikisha kwamba unafanyiwa uchunguzi na kuweza kujua kwamba una kisukari cha ujauzito au sukari yako iko vizuri na hamna shida. Inawezekana unajiuliza maswali kwamba sasa kama nimesema kwamba dalili za kisukari katika kipindi cha ujauzito au kisukari cha ujauzito na dalili zake, wakati mwingine kisukari cha ujauzito kinaweza kisionyeshe dalili. Sasa utajijuaje kama una kisukari katika kipindi chako cha ujauzito au una kisukari cha ujauzito? Mambo ambayo huwa yanafanyika ni kwamba unapoenda kliniki huwa unatakiwa uweze kupima sukari. Kila unapoenda kliniki, kila hudhurio, haswa mimba ikiwa na miezi mitatu ya katikati. Mara nyingi tunasisitiza mimba ikifikisha kati ya wiki 24 mpaka wiki 28 pale ni vyema kuweza kupima sukari, na kama wataona sukari imezidi, basi wataanza kukupa baadhi ya maelekezo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakifuatilia vizuri, na kama kitakuwa wanaifuatilia vizuri ile sukari yako kwenye damu, lakini kama sukari inaendelea kuongezeka, basi watakuandikia dawa za kuweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Unajua kwamba kisukari katika kipindi cha ujauzito ni ugonjwa ambao sio mzuri sana endapo ukikukuta, haswa kwa wale ambao wanagundulika na kisukari cha ujauzito ambacho nazungumzia. Achana na yale magonjwa ya kisukari ya muda mrefu, labda aina ya kwanza, aina ya pili, hiyo inawezekana upo kwenye dawa na inawezekana unatumia na unafuata maelekezo ya daktari. Lakini kisukari cha ujauzito mara nyingi kugundulika ni ngumu endapo kama dalili zako hazijajulikana au hujaanza kuona zile dalili. Kwa hiyo ni vyema kuweza kwenda hospitali na kufanyiwa uchunguzi, na utaweza kujua kwamba sukari ulionayo ni ya kawaida au una kisukari cha ujauzito au sukari yako ambayo ipo kwenye damu imeongezeka zaidi. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote ule. Kisukari cha ujauzito huwa kinawakumba akina mama 5 hadi akina mama 9 kati ya akina mama 100 ambao ni wajawazito. Na kisukari cha ujauzito huwa kinaweza kutokea kutokana na vihatarishi mbalimbali. Mama mjamzito anaweza kupata kisukari cha ujauzito au tunaita gestation diabetes, ambacho kinaweza kutokea mimba ikiwa na miezi mitatu ya katikati, haswa ikifikisha miezi 5 kwenda juu, endapo kunakuwa na mabadiliko ya homoni. Sababu zilizo nyingi hazijulikani, lakini moja ya sababu ambayo inaelezea ni kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa ya homoni, ongezeko la homoni ya estrogen, progesterone, lakini vile vile na homoni nyingine kwa mfano kama human placenta lactogen, lakini vile vile na homoni kama placenta growth hormone. Homoni hizi huwa zinapelekea ufanyaji kazi wa insulin ambayo huwa inachakata ile sukari au glucose kwenye mwili wa mwanadamu, inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo insulin inapokuwa haifanyi kazi vizuri au zile seli ambazo zinatengeneza ile insulin zinakuwa hazifanyi kazi vizuri kwa mama mjamzito, ndizo ambazo zinapelekea wakati mwingine katokea itilafu na mama kaishia kuweza kupata kisukari cha ujauzito. Endapo una swali kuhusiana na kwamba uende kliniki mara ngapi katika kipindi chako cha ujauzito, basi unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na unatakiwa kwenda kliniki mara ngapi katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule. Karibu sana.